Ndugu zangu,
Pole sana, mabao 2-0. Ile dabi ambayo ilikuwa ina stafahamu nyingi sasa imefikia tamati. Mmechezea kichapo Mandala. Kwanza umepokeaje haya matokeo?
Huo ndo mpira. Mpira mchezo wa wazi unaonekana, huwezi kulaumu kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Tumeadhibiwa pia, inatuuma wana Simba kufungwa na mtani wetu mara 5 mfululizo, hawezi kuficha huu mpira, na kuna vitu vingi vinatuuma kwenye idabi, na nilisema mapema kwamba ukiangalia idabi ndugu zetu walipendelewa kila kitu, walisikilizwa, wanachukua ubingwa mbele yetu, tunaona wanatufunga mara 5 mfululizo. Pia viongozi wa Simba ni jambo la kujifunza. Kuna muda mashabiki tuache kuleta uchawa, tuongee ukweli. Kuna muda, narudia hii kauli, tuache kuleta uchawa, tuongee ukweli, kwa sababu ukiangalia hii game leo tumefungwa kutokana na tumeshindwa kujiandaa na mechi. Hiyo ni ukweli usiofichika.
Mmeshindwa.
Tumeshindwa kushinda hii game kutokana na maandalizi. Unaweza ukafika mbali kuona kwa nini tulikubali, tulikataa kucheza tarehe 8. Tulikataa kucheza tarehe 8 kwa sababu ni maandalizi, ni kitu ambacho hakuna cha kujificha.
Hivyo tarehe 8 Mandala ilikuwa ni gia yenu kukataa mchezo kisa maandalizi.
Narudia, yani ukiacha kupepesa macho, sio muda wa kupepesa macho huu. Tarehe 8 tuligoma kucheza kutokana na maandalizi. Unaweza ukahoji kwa nini watu tumekuja kukubali kucheza bila maandalizi? Kwa sababu tumecheza game haina maandalizi. Huu ni ukweli. Tumefungwa na Yanga kutokana na namna maandalizi. Kwa nini? Unaweza ukahoji kwa nini maandalizi?
Kwa nini?
Hii ni dabi. Dabi ukitoa maandalizi ya viongozi na timu, dabi watu wanajiandaa mpaka mashabiki. Hii ni kauli yangu niongea muda wote. Simba imetukosea sisi mashabiki.
Simba imewakosea
Hauwezi kuposti dabi leo. Narudia, hauwezi kuposti dabi siku ya dabi. Kuna muda sisi mashabiki tukubali na tuwaambie ukweli uongozi wajue pa tulipokosea, si ndio? Sisi tumeshindwa kufunga Yanga ni maandalizi tu. Hii mechi hawezi kuitangaza leo. Viongozi wa Simba mna la kujifunza. Viongozi wa Simba kuna mashabiki nyuma yenu. Hatufurahishi. Hamna shabiki wa Simba anaofurahi kufungwa mara 5 mfululizo na Yanga. Hakuna shabiki wa Simba anayefurahi Yanga kutangaza ubingwa mbele yetu. Ni mara 100 tungegomea hii mechi.
mara 100.
Ni mara 100 hii game tungegoma kuliko kuja kudhalilika hapa leo. Siwezi.
Mandala, kwenye huu mchezo unasema maandalizi, mmekuwa na vuta ni kuvute. Tarehe 15 mlikuwa mnaitaka dabi, haikutosha nyie kuandaa zaidi hadi kufikia hii leo kwenye hii dabi.
Ndio maana nimesema ile da
Ah, chuma. Chuma hiyo. Mandala chuma.
tumejitakia wenyewe.
Kwa nini?
Narudia, sikilizeni.
Mbona kama unalia Mandala kwani?
Sio kama nalia. Tumejitakia wenyewe. Mpira mchezo wa wazi. Mpira mchezo wa wazi. Dabi ya Simba na Yanga ni mechi kubwa.
Kwa hiyo
Ni mechi ya maandalizi.
ulitaka
Hauwezi kuja kutangaza dabi kwa mashabiki wako siku ya mechi leo. Mashabiki wa Simba mnaona leo jana wamekuja kwa bahati nasibu. Hizi mechi watu wanacheza ndani na nje. Ndani na nje.
Kivipi?
Simba tumecheza ndani ya uwanja, nje hatukucheza. Mashabiki wa Simba walikuwa hawajui kama mechi ipo au hakuna. Leo tumefungwa na Yanga, sio kwa uwezo wa Yanga, maandalizi. Uongozi wa Simba wameshindwa kuiandaa game. Wamekuja kucheza mechi kwa ajili ya kupoteza, sio kushinda. Huo ni ukweli.
Mandala, hii inaonekana kwamba Simba hamkuhitaji huu mchezo, hata viongozi, ndio maana haukutaka kuwapa pressure mashabiki.
Wafurahi, wafurahi wao, wao wafurahi, sio sisi.
Hela zikutishi hizo.
Waache wafurahi, waache wafurahi wao. Wameenda kukaa kwenye kikao, wamekubali kila kitu cha Yanga. Wameenda kwenye kikao, wamekubali kila kitu cha Yanga. Marefa wameletwa, marefa kutoka Ulaya, si kutoka wapi. Mapendeleo kwa Yanga, kila kitu kwa Yanga. Sasa tufanyeje mashabiki?
Lakini hao marefa uliwataka watoke nje ya nchi Mandala, na wakaletwa, tukakuona umefurahi. Nini tena Mandala?
Narudia, bodi ya ligi ipo upande wa Yanga, TFF ipo upande wa Yanga, marefa leo wapo upande wa Yanga, matokeo yapo upande wa Yanga, bingwa Yanga. Una nini cha kumwambia Yanga? Au utamwambia nini shabiki wa Yanga?
Kwa hiyo hadi marefa walioletwa ni upande wa Yanga.
Wewe waoni?
Eh?
Wewe waoni?
Marefa ambao wametoka Egypt sio Tanzania.
Wewe waoni kama bodi ya ligi wamefuata matakwa ya Yanga? Marefa wameitwa na nani?
Yalikuwa ni maoni yenu kuhusu,
Nisikilize wewe, nisikilize, acha kupepesa macho.
yalikuwa maoni yenu Mandala.
Kama bodi ya ligi wamesikiliza maoni ya Yanga yote, marefa wameitwa na nani?
Kwanza kusema lawama zote ni za viongozi wa Simba.
Siwezi kusema viongozi wa Simba, ila viongozi wa Simba wanatakiwa watambue nyuma kuna mashabiki ambao wanaumia. Hakuna shabiki alofurahi kufungwa mara 5 na nani? Na Yanga. Hii mechi Tumefungwa kutokana na maandalizi, sio uwezo.
Moja ya kilio ambacho ulikuwa nacho Mandala ni kuwaomba viongozi wako watoke hadharani waweke wazi kama dabi ipo ama dabi haipo, lakini mwisho wa siku, siku ya mwisho kabisa ndio wanasema dabi ipo.
Wao ndo wanahoja. Kama mimi kipindi naongea kwa naongea ujinga au kwa naongea sahihi. Majibu ni haya yashatukuja. Mimi siwezi kujibu chochote. Hoja wao ndio wanayo na kutafakari maneno wanaongea mashabiki. Kama maneno yetu sio kwa na hoja, hawa hawana hoja, watakiwa tafakari. Narudia, dabi ni mechi kubwa. Hauwezi. Wewe ushawahi kuona dabi inatangazwa hivi?
Sijawahi kuona.
Ndio maana ya kwanza tujifunze. Hii Simba mashabiki tumeumia, hamna shabiki aliyofurahi.
Na Mandala umeumia sana.
Wajifunze viongozi wetu, watu waambie ukweli viongozi wetu. Hatuwezi kudhalilishwa na Yanga hivi.
Inaonekana kama Simba hamna umoja, viongozi na mashabiki.
Mimi silaumu timu, nisikilize. Siwezi kuilaumu timu kwa sababu timu tunaweza kuipigia makofi kwa sababu timu imefanya vizuri, kwa sababu timu imetupa kila kitu, ila hamna cha kuficha. Haya matokeo yametuumiza na yametuumiza kutokana na mechi imekosa maandalizi. Huo ukweli. Sio target yetu ubingwa, lakini ubingwa tuna uwezo wa kuchukua. Timu haiwezi kuilaumu, hawezi kumlaumu Kamara, lakini tukubali ukweli, mechi imekosa maandalizi. Tumefungwa kwa sababu hakuna maandalizi.
Maandalizi ya nje ya uwanja yamekosekana. Vipi kwa wachezaji? Walitakiwa kufanya kitu ili kuwaridhisha mashabiki wenu.
Timu inacheza vizuri, kwani Yanga Simba imecheza vibaya leo?
Kacheza vizuri.
Timu imecheza vizuri. Hizi mechi bana, kwani hamjui mechi watu wanahangaika hizi? Nje ya uwanja watu halali wanahangaika. Sisi Simba tujahangaika msimu huu. Tulijua mechi hakuna. Mashabiki wa Simba walikuwa wanajua mechi hakuna. Tujifunze viongozi, tujifunze viongozi, kuweni makini viongozi, jalini mashabiki wenu viongozi, jalini hisia za mashabiki. Hakuna shabiki aliyofurahi na matokeo ya leo, matokeo ya uchungu. Wamechukua ubingwa, wametufunga, wamekubaliwa kila kitu. Bodi ya ligi imesikiliza Yanga, kila kitu Yanga. Sisi tutaongea nini?
Licha ya hili Mandala, mashabiki wamejitokeza wa Simba tumeona kwa kiasi chake, licha ya kwamba taarifa ilikuwa haijatoka rasmi. Hii inatuma ujumbe gani kwa viongozi wa Simba?
Tunaipenda sisi timu yetu na wao watupende sisi. Yaani mashabiki tunaipenda timu yetu na wao watupende sisi. Mashabiki tunaumia. Hamna shabiki anafurahia na matokeo. Mashabiki hawajatangaziwa wamejaa leo. Unajua wametoka wapi? Unajua wametoka wapi? Mashabiki tunaipenda Simba yetu. Kama tunaipenda Simba yetu, na wao ni muda wa kutujali sisi na kuthamini hisia zetu. Hauwezi kutangaza dabi siku ya mechi. Hauwezi kuposti dabi siku ya mechi. Haya, mganga Kidugala ataroga saa ngapi?
Nani mganga tena?
Ataroga saa ngapi?
Kuna ya mganga tena.
Nauliza, dabi na Simba na Yanga watu wanaroga hizi. Nisikilize, hapa hamna kuficha. Dabi za Simba na Yanga watu wanahangaika wanaroga. Simba tumekosa kuhangaika hii mechi.
Kwa ushirikiano
Yanga ashahangaika, wameroga kila sehemu, target yote, uwanja wote wameuchafua. Jana wamekuja hapa kwenye uwanja, wamezurura uwanja mzima. Unakuja kizembe unafungwa, unasemaje?
Konye mmezidiwa mbinu.
Narudia, Yanga hawajaja jana hapa. Jana hawajaja Yanga.
Wamekuja kufanya mazoezi ya mwisho.
Wamezurura uwanja wote. Wameweka mambo yote, wamezunguka uwanja wote. Wao wamekuja kirahisi, unafungwa, unaondoka, watu wanashangilia. Wamechukua ubingwa.
Ujumbe wa mwisho kwa viongozi na kuumia kwako kote Mandala ni upi sasa?
Viongozi tunawapenda sana viongozi wetu wa Simba, mpo smart, mko vizuri. Ila kwenye kosa tunawaambia, mmetukosea mashabiki kuto kutuweka wazi huu mchezo. Viongozi mpo smart, mnaongoza vizuri, timu inaendeshwa vizuri, lakini ili kosa lisikwepwe. Tujifunze maana ya kosa. Mtu watakuwa ujifunze kosa, mkubali kosa. Mlikosea kosa la kwanza kwa kubalia Yanga kila kitu. Kosa la pili, leo dabi tunakuja bila kujiandaa, watu wanachukua ubingwa mikononi kwetu.
Asante Mandala.
Nashukuru.